Muda wa kuuliza swali na kusema. Unaona?
Okay.
Ni bado nakuelezea makosa yake ni ipi.
Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
Mimi siwezi mtusi juu sina hiyo uwezo na mamlaka, na kulingana na venye nimelelewa na nimefundishwa na mahali pia mikono zenye nimeishi hainiruhusu.
Na pia mimi nakuheshimu sana by the way.
Unaona, kwa sababu ya heshima zangu. Unaona?
Na pia mimi nakuheshimu sana by the way.
Yeah. So kuna kitu amekuanga akidhihirisha wazi, watu wakidhani ni ukweli. Leo nawaambia ukweli, kwa sababu nina hiyo muda ya kuelezea hiyo ukweli. Umekuja umerepresentiwa, Cindy alimrepresent kama bwana.
Yes.
Huyu ni bwanangu.
That's
Mimi kwa ajili venye ninamjua TikTok, venye namjua, venye walijuana, mimi nilikuwa namjua tu kama mpenzi wa Cindy.
yes. Yes.
Kwa watu wenye walikuwa wanaiona kama content ambayo both of them walikuwa wanasema ni content, wakienda walikuwa wanawajua kama marafiki, si ndio?
Okay. Hiyo ni juu yao.
Nataka tu na think from different angle na connect together na kuelezea ili uelewe kwa uzaidi.
Perspective. Yeah, from different perspective.
Unaona?
Yeah.
Sasa wakati mimi nilikuwa ushago, nilijielezea kwa mzazi kama wenye nawajua kama wapenzi. Unaona, wakati tulikuwa kwa meeting jioni. Sa remember, mzazi pia lazima muheshimu, kwa sababu huyu ni kijana mwenye anashiriki ngono na msichana wake, kumaanisha hapo kuna maheshima, kuna heshima, si ndio?
Kwani walishiriki ngono kwa nyumba
Wamekuanga si wamekuja kama mpenzi na wamepatikana.
ya baba na atatoa mahari.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuachia muda wa kuuliza swali na kusema. Unaona?
Okay.
Ni bado nakuelezea makosa yake ni ipi.
Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
Mimi siwezi mtusi juu sina hiyo uwezo na mamlaka, na kulingana na venye nimelelewa na nimefundishwa na mahali pia mikono zenye nimeishi hainiruhusu.
Na pia mimi nakuheshimu sana by the way.
Unaona, kwa sababu ya heshima zangu. Unaona?
Na pia mimi nakuheshimu sana by the way.
Yeah. So kuna kitu amekuanga akidhihirisha wazi, watu wakidhani ni ukweli. Leo nawaambia ukweli, kwa sababu nina hiyo muda ya kuelezea hiyo ukweli. Umekuja umerepresentiwa, Cindy alimrepresent kama bwana.
Yes.
Huyu ni bwanangu.
That's
Mimi kwa ajili venye ninamjua TikTok, venye namjua, venye walijuana, mimi nilikuwa namjua tu kama mpenzi wa Cindy.
yes. Yes.
Kwa watu wenye walikuwa wanaiona kama content ambayo both of them walikuwa wanasema ni content, wakienda walikuwa wanawajua kama marafiki, si ndio?
Okay. Hiyo ni juu yao.
Nataka tu na think from different angle na connect together na kuelezea ili uelewe kwa uzaidi.
Perspective. Yeah, from different perspective.
Unaona?
Yeah.
Sasa wakati mimi nilikuwa ushago, nilijielezea kwa mzazi kama wenye nawajua kama wapenzi. Unaona, wakati tulikuwa kwa meeting jioni. Sa remember, mzazi pia lazima muheshimu, kwa sababu huyu ni kijana mwenye anashiriki ngono na msichana wake, kumaanisha hapo kuna maheshima, kuna heshima, si ndio?
Kwani walishiriki ngono kwa nyumba
Wamekuanga si wamekuja kama mpenzi na wamepatikana.
ya baba na atatoa mahari.
Sikia, lazima apewe heshima kwa sababu hatujui ni nini imemleta, labda alikuja kujirepresent.
That's not acceptable.
Si usikie venye lazima tu apewe heshima ya kikwake.
Eh, ama introduction,
Remember, this is a stranger to this compound. This is a friend to this new who is.
not a stranger but a friend.
Tuseme, najaribu kukuelezea, si unasikia?
Yeah.
Amekuja kama friend, kuna wenye wanamjua amekuja kama mpenzi until ajiintroduce usiku ambaye alifanya, si ndio?
Yes.
Alikuja akasema yeye ni mpenzi wa Cindy. Sasa si lazima apewe heshima,
Of course.
arepresentiwe kiheshima, akachinjiwa kuku, unaona, wakakula kwa kamera, si ndio?
Jogo.
Mimi sikukua,
Ehe.
unaona,
Tuliona.
wakakula kwa sababu walikuwa wanapendana until hadi wakitoka kwa kanisa. Kuna video hata mimi nilipost wakikisiana, kumaanisha hawa ni wachumba, si ndio?
Yes.
So what pains me, kwa ile heshima yenye wazazi walimpea, lazima wazazi wangediscuss waseme, Ocheni nindo kanye kama ni Oche analala wapi, mahali anaweza lala juu hawezi lala kwa nyumba ya madhe. Yeye sasa ni in law.
Ni kweli.
Juu kuna sheria, kuna maamkizi ya adabu na heshima, kuna ukoo, kuna mila
Yeah. Hata kwa Wakikuyu kuna hiyo, hata kwa Wakikuyu kuna hiyo kitu, lakini hawaizingatii sana, lakini iko.
iko, si ndio? Sasa sisi lazima tuzingatie because wan Luo kitu wagitimbewa, like tuko Luos, lazima tuzingatie kwa sababu bado tunaifuatilia, unaona?
Yes. Yeah.
Sasa mahali pa kulala halitafutiwa, na pia kwa according, hata kwa heshima yako wewe sasa ni mtu mwenye anashirikiana na uchi ya msichana wa mtu. Choo moja hamfai kukuwa mna share, unaona?
Yeah.
Choo moja hamfai, choo moja enye mother in law anaenda anainama akifanya amfai, kwa sababu wewe unafaa kukuwa unaheshimika, unaona? Mother in law anainama akikojoa, maybe amekojoa nje, wewe pia uko na watu wanasema wewe uko na cobra. Cobra yako ianze kushika makojoo ya madhe ikielongate, haileti heshima, iko na laana yake. There is a spirit behind it, and kwa ile njia ya usafi, kwa sababu unapendwa, haustahili kuenda hata kukojoa kwa hicho.
Point, Evans.
Makosa iko wapi?
Ah, makosa okay. Nikwambie makosa kwenye iko. Kulingana na mimi, kulingana na mjadala yenye nimefuatilia nikasikiza.
Enye unaenda unafungua live, unatusi boma ya kina mtu, unatusi kwa hasira, machungu, unadhani una make sense, then you are not making sense.
Yeah.
Haustahili hata ungepelekwa msituni wanasheria. Kwa sababu gani? Haustahili kukuwa unakaa pale. Kwa sababu pia gani? Haujaleta hata mkucha ya kupe kwa hii boma enye ina represent huko na nia ya kupenda msichana wetu. Msichana wetu ndiye alikubeba top to toe, hali ya transport, mavazi, chakula, mpesa yako ilikuwa inakontroliwa na mwanamke. Then you want to represent yourself as a husband, ujengewe choo yako. Umekuja mkula mpaka ukashiba, unasikia kukunia. Choo ya nani unataka kujaza na mafi yako? Na kwa hii boma hujakuja kujirepresent kama mwanaume.
Okay.
Alafu niambie mimi nisikia aje kama brother nikichambiwa boma?
Okay.
Walisema hata sina kwangu, and I build that house.
Can I talk? Okay. Umeenda sana. Anyway.
Mtu anakuja kuinvestigate kwenyu, yeye mwenyewe hata hana msingi ya kibinadamu ya kujikimu, hana hata, anakuja anasema sina boma.
Okay, sawa. Okay, can I talk? Can I talk?
Mimi anakuja kuni pia mimi nilisikia utapewa nafasi ya kuongea.
No, Evans. Okay, Evans, can I talk? No, hapana, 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 sitasikia tena. Umeongea sana. It's all about you and your family and your fraternity. So now I am talking.
Haya, calm down and talk.
Hey, kusikiza mpaka nimechoka. Unajua nimekusikiza mpaka I was about to do
Ulikuwa unataka kusikiza ndio maana umepanda hapo. Ukasema tukuelezee. Sasa tukakuuliza ya kwanza, makosa ni wapi ya choo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. By the way, ni kweli. Kwa sababu wacha nikwambie Okay. You now it's time for you to listen to me. It's time for you to listen. By the way, you've talked for about 8 to 10 minutes, if not 13.
No. 3.
Oh yes. Oh yes. Because I'm holding my phone and I can see the timeline. However, unajua ukiongea unajiachilia, so hata huwezi, hakuna mtu mwenye amemshika. So basi umeongea mambo mengi, umesema ule hakukuwa na sababu ya kuenda kuongea ya kusema ati venye huko kuko na yeye already yuko na kwao bla bla bla. Unajua hao ni watu wawili walikuwa kwa mahusiano, ni kweli, na walikuwa na majadiliano yao wenyewe. And I thank God mi sikuwaingilia hiyo, ilikuwa yao. So whatever they decided to do and talked and whatever transpired, whatever came into the physical, ikakuwa sisi ndo tunaanza kuona. Of course that's on them. However, hao watu hao wawili wawili wawili, mshtakiwa na mshtakishi, hao wenyewe wawili, I don't know. Unajua mimi hata siingilengi vita yao kwa sababu ndabaki katikati, wanajijua wenyewe kwa vilemba. Mimi hata nashangaa kama watakana ama watakani, but kenye hao wenyewe wanaji sitaki niongea sana kwa sababu sitaki kuchoma. Juu nikiongea nitachoma. Haitaenda saidi ya venye inafaa kukua. But what I know is that unaweza ongea nao na mjue venye mtasolve. Juu mi hata nimechoka. Evans, mi nimechoka. Atishukisha mlevi, sishukishwi. We kuja uongee, kumanina wewe kuja uongee hapa instead of me. Takataka hii, wewe mwenye kuomba unga ya 300, takataka tishuka, sishuki. I'm relaxed, sishuki. Endeni kwenye mnaendanga kwenye watu wenye washukangi kwa live. Nipelekeni huko takataka hizi. Anyway, Evans, wacha nikwambie, wewe ni best ya ule na wewe ni sister yake yule mwingine. Unaona? Mi siwezi kuingilia kati yenyu kwa sababu mimi mkijenga urafiki yenyu mimi sikuwepo Evans, sikuwepo to be honest. Mlikuwa already marafiki even before I was in existence. And that's why unaonanga mara mingi mimi nakaanga na nyamaza, siongei, naangalia tu, not unless dada yako anijaribu, na akinijaribu, uliona ile siku yenye venye nilimkanyaga. Mimi sijaribu yangu, cause pia mimi niko na mdomo, mdomo kama uteo, niko na mdomo. Na mimi bora akikuwa na nilimwambia ukikuwa issues na ex wako, ng'ang'ana na ex wako, nitoe kwa mdomo chako, kwa mdomo chako unitoe. That's it. Mimi yao wa deal nao, wa deal nayo, kwa sababu mimi simtajangi kwa issues zangu na jamaa wangu, na King Master ni jamaa wangu sahi, and that's it. Yeye ni wangu, lakini yeye na issues zake na huyo I move on, asipo move on, mi naangalia tu namwambia, na by the way I don't like this, by the way I like this evil.
Na anajua hata saa ya jana nilimpigia simu kumwambia you have already stated your mind. I don't want you to continue with this shit. You've stated whatever you have said. Let it stop now. Sababu I'm not proud of whatever is happening. I don't want that because by the end of the day itakuja ianze kunimwagikia huku damu. I don't want that. But me, what I know is that mulikuwa friends ama bado mko friends, na mi najua wewe ni dada yake. Mimi I don't want to enter into those, kwa sababu mimi wakitombana mi sikukuwa Evans, I was never there. Wakisikia mautamu mautamu, mimi I was never there. Sasa mimi ndakuaje kuanza kusema nyonyo? Mimi the only reason I came for your sister is because alikuwa ananitaja kwa mdomo yake, ananiongea. Mimi you can never mention me like that. Why? Mimi jina yangu sio kumentioniwa ovyo ovyo. So that's why I retaliated and I thank God now wakipangana wapigane, mimi siko hapo. That's it. So me, as long as I'm not there, that's it. And I rest my case. Na sishuki nyoo ngo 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 ngo. Niwafungulie kamera niwaambie nyoo sishuki ngo sishuki. So wewe Evans, pigia rafiki yako simu. Najua ule ni dada yako. Pigia rafiki yako simu, ongea na yeye, umuulize what's up bro, what the fuck, muongee. Unajua yeye alikuwa mpenzi wake before, so probably you don't know what transpired, Evans, or probably you know a little bit, but however, just do a courtesy call. It's called a courtesy call. Simba Jike amechoka. But mimi as long as sisikii Simba Jike ndani yangu ya hiyo mashenanigans, shenanigans, I'm good. Thank you.
Madam Shina.
Mnisikia? Inaitangwa shenanigans. Kizungu nayo mtahave kuelewa this time. Sishuki Najia takataka hii.
Wewe
Yeah, but wewe ongea na rafiki yako. Tunakuona uko na S25 ama sijui ni S24
hiyo haikuhusu.
Samsung.
Hiyo haikuhusu.
I know, but I know because I have it. Hello. As my backup. It's okay. Lakini mi nataka hizo kofia. Nataka hizo kofia. Unaona hiyo kofia umevaa? Niko na ya brown kama hiyo. Nilikuwa na uko na ya black alafu iko na ring. Niliona ile kwanza nataka hiyo ya black yenye iko na ring kwa sababu it's a semi feminine.
Yangu ya brown imepotea.
Si mnawasha huku. Mnawasha na mekundu. Si mwende mnyoe makwapa guys. Endeni mnyoe makwapa. Mnawasha na mko kwa bed sita. Bed sita. Mna address mtu mwenye hata anaishi vizuri kuwashinda. Endeni mnyoe makwapa. Na makuma. Nimesema. Sasa wewe Mam J, wewe uko na mtu wa kulipa, hauna mtu wa kulipa? Wewe uko na pesa ya kulipa, hauna pesa ya kulipa? Relax. Wacha mimi nilipane.
Mm.
Hello. Nataka ile kofia. Unajua ile kofia yako ya black kama hiyo, alafu iko na some nini rings decoration on the top because that's a semi cap. It's a both one. Cause niko na kama hii ya black na brown na beige, si brown, beige.
Beige, beige color.
Hebu kwanza niweke moderator, alafu utanitoa baadaye.
Moderator yangu hadi ume.
Na watu hapo wananiinsult. No, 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 no. I won't be insulted here.
Who is insulting you so that you can talk to?
Yeah. No, me, I'm seeing.
Who?
Because you don't care. Me, I'm seeing.
Who?
See people. Kwani am I need to mark their names?
Who? By the way, moderator wangu umejaa.
People.
Huh? My moderator umejaa. And imejaa hata sijui
Anyway, so thank you.
naweza toa hakuna. Au ka TV Makoza. Makoza mambo Evans hata yeye anatutusi. No, tusitusiane tafadhali. Tukuwe tuna amani na upendo na undugu na umoja na ubora. Si ndio? Simba Jike, asante kwa kukujia, kwa kupita kwa live yetu.
Sawa, thanks, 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 yeah.
Ya, hatukukuwa na ubaya, hatukukuwa na ugomvi, hatukuwa na chuki.
Yeah.
Sababu gani? Sisi tumelelewa kukuwa na roho nzuri. Ya, but uzuri tumesema ukweli, ya, like hiyo kitu ndio nilikuwa nataka kutoa kwa akili ya watu juu hakuna, unajua kuna yale wakitukanana hatuwezi kuwa tunaingililia.
Yeah.
Unaona, unajua tu kukuwepo wakikuwa kwa mahusiano, wakijishirikisha kwa hali ya ngono venye umesema, na wakifanya vitu zenye wanafanya, but ukikuja sasa, unajua kungekuwa, unajua tukikuja tuanze kuguzia ndoa yake, unajua hapo amekuhusisha, si ndio? Hapo utakanyagana naye jinsi ambavyo unapenda.
Yeah.
Na pia mimi akikuja aanze sasa kusema mambo ya uongo kuhusu familia, mimi sitakuja kwa njia ya kumtusi, but kusema ukweli kwetu, kwa njia ya hivi venye tulikufanyia hivi, haufai kukuwa mtu mwenye hana shukrani.
So
Like unakuja unaanza kuchoma bomba ya mtu mahali ulilala, yenye ingekuwa hata wakukuua wangesha kuua. Jua hapo ni mahali alilala, mahali alilishwa, mahali ajirepresent kama bwana na akapewa heshima kama bwana. Sasa wewe kama bibi wake wa saa hii, ili asifanye haya pia kwako, maybe atakuja kwenyu na kwa hii lazima tukemee hii tabia juu, kwa sababu alisema live mara moja, ameisema mara mbili, nilikuwa nimenyamaza, ameisema mara tatu, nimeisikia akisema na machungu ya mwisho yenye sasa iliniuma. Unaona, sasa pia mimi
Ati amesema mara ya kwanza na akasema mara ya ngapi?
ameisema mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa hiyo ndio kitu yenye nimekuja kudhihirisha wazi. Mi sina maneno na yeye, hata sijamtusi na siwezi mtusi. Kwa sababu gani?
Umemtusi. By the way, umemtusi.
Nimelelewa kukuwa na maisha ya kukosa upendo.
By the way, ulimtusi. Ulimtusi hata before niingie. But it's okay. You can continue.
Ya, mi sijamtusi tangu lini.
But ulimtusi.
Kama mtu amemtusi, naomba msamaha kwa ndugu yangu, but hakuna haja uende ujifanye maisha.
Ulimtusi and that's why I came here. Because ameniambia imagine Evans ananitusi. Imagine Evans ananitusi and that's why I came.
No, no. Comment section imetusi.
I came here because he sent me. I'm here because I'm here for his own accord.
Oh, he says
Yeah. Mimi hata sikuwa najua kenye ilikuwa inaendelea, akaniambia imagine of all the people Evans ananitusi. Nikamwambia guy, na niko Evans ni ndugu yako.
ameenda kuambia hivyo, si unaona amekutumia, unaona Ametumia pia njia ya uongo ili ufike hapa. Sasa mimi sijamtusi. Hapana. Nimemkanya tu usikuwa unaongelelea mambo ya uongo. Kwetu kuna choo tatu.
Kama bwana yangu amesema umemtusi, umemtusi. Na muache kunitag mimi matakataka.
Hata ukitaka kujua Google,
Muache kunitag Jagwok.
unaona hata Google kwetu utaona kwa map ya kwetu kuna choo tatu ya watu. Ha!
Odinde wache choo.
Eh?
Bado uko kwa choo?
No, an wach choni osewuoye man koro aol. Nyaka ji biro nago nyaka e comment section.
Bado
Ni una dance, ni una dance hapa na una dance hapa na mna choo kwenyu.
yani bado uko kwa choo? Eh, na choo iko. Si mmejenga choo?
Yawa ulizeni hata Don Gray yawa. Kuna choo tatu.
Mi kile najua na Luo people
Kasto nyamin, ok inyal kawa kawa, ok inyal kawa kawa or tiriego choo mar maro kama maro.
ndio nasema in law haezi mtu tunaita or yani in law haezi enda choo mali kuna mother in law.
Haiwezi, alikuwa anataka kushare choo na mother in law. Yawa.
Eh,
Namwambiaga hadi na that is irrelevant point because hata tuseme tungekuwa na choo hauruhusiwi, lazima uombewe choo mali pengine.
haiwezi. That's a quick recovery. Thank you.
Kwa sababu gani? Hujakuja kuoa, haukukuja na kitu, haukuleta pesa, haukuleta jogoo, haukuleta ndama, haukuleta kujirepresent nayo, haukukuja hata na kitu kusema wewe ulikuja tu kama beshte, na hata hii heshima ya kuombewa nera uga uga
Haniwa. Thank you. Imetosha ya. Imetosha. Umeshinda hapo kwa choo. Umeshinda kwa choo sana. Imetosha.
tutoke kwa choo, si ndio?
But achana nayo.
Yawa.
But hiyo hivyo ndio iko. Mimi let's say mimi bwanangu haezi enda kwa choo ya home. Haezi. But umeshinda kwa choo.
Hey.
Eh, very good.
Hiyo ndio kitu imeleta watu hapa nikiongelelea, nikijaribu kusafisha hiyo era isikuwe like anaichukulia watu wanaichukulia ni kama big deal yenye wanani. Ukifika hata kiwango yenye dem ananipigia simu ananiambia ati hauna choo kwenyu na una dance TikTok. How the audacity! Si lazima niongelele, mimi siongeleleangi vitu. In fact hata nilitoka hii TikTok na post tu video na kuja live 10 minutes nilikuwa natoka. Saa hii mumenirudisha kwa fomu ya kujieleza.
Haya, imeisha, imetosha. Achana nayo. Achana nayo.
Ma ini berebere kata ne teri piele niang' ogwang' mak gwang' ang'emo mak buoyi umekoka maki ka or. Ogwang' ang'emo. Sama iguomori ni pielo cha ogwang' ang'emo biro. Nyasaye achiel komako girino omoywa nyaka Hispania. Hispania. Bing'e kuma Hispania nitie? Rech ing'e Hispania?
Anita, yeah, najua. Anita, I'm okay. I'm feeling okay today. I'm better.
Hiyo mambo ya choo pia ni imenichosha akili. Ha, ni waonge choo kwani wan wapiele ni? Anyway, nimeachana ni nipate ngamia na nichamba.
It's okay.
Mimi nitakuchamba na ukweli. Nakaa tu hivi nikishakaa kwa hii kiti hivi. Naanza tu kukwambia fact. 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 Mimi sikutusi. I don't need followers. Mwenye ana
Merua.
Huh? Ah, ni nini? Mwenye anakufollow ni mwenye anakupenda. So
Pressure like which subdues you to go through that shit.
Especially nyi wanaume. Unajua nyi wanaume mnaweza sameana. Sisi wanawake we carry that shit on us. So and when somebody anachamba mtu, unasikianga ile wanasemanga the weapon I use on you, utaniambia tu venye nitaitumia. Unaona? So don't take it so much hard on him. Hello? He was also attacked. He was also attacked. So him retaliating, no,
No, I haven't. I haven't. I just explained myself.
him retaliating was a way of expressing himself. Kwa sababu acha nikwambie, mkienda vita, the weapon, Rachel knows better. He does. Yeah, tunajua uko na kioo hapo hivyo mbele. It's okay. So, I mean, don't take it so serious. Wewe unadhani ni watu wangapi wametukanwa hapa na wameambiwa vitu zenye haziko? It's not the first time.
Na usipojieleza si watu wanajua ni uongo.
It's not the second. But now will it be the third time, bro?
What do you mean?
I mean that ukiniambia hizi na mimi, unajua, wacha nikwambie, unajua TikTok venye na run, it's about politics. So kenye ninajua yako a quarter, just a quarter, 1/4, ninaweza imake 3/4. So mimi ninaongeza yangu 3/4, and as long as I have the voice it will sell. Unaona? So comment section mnaweza andika kenye mnaandika, lakini hata siwaoni. Nyoo, siwaoni, nyoo. So whatever yenye inasemwa, it's 3/4, and maybe it's most of it is not even half of the truth. It's speculation. You know TikTok, let me tell you, wanasemanga chai ni tamu sana until chai kuwe yako. Sasa wewe chai imeingia kwa mlango yako, wewe kazi yako chai ikikuwa kwa wenyewe ulikuwa unachukua unafurahia, unasema "Ah, kamekanyagwa, kanyaga." Sasa sasa hii umeona. Let me tell you, until the tea is in your door, ask Rachel, atakwambia vizuri sana how tea tastes.
Tumbajike, unanisema mimi niko chai gani?
Mimi ninakuambia as a universal, as a global person, as a person who's been in TikTok, as a person who's been enjoying tea. Kazi yako ni kufly in. Wewe mara ngapi nacharazananga hapo unakuanga ukifly in kwangu? Unajipeperushanga why?
Oh.
Why? Na sikuangi nikikuongelea ama nikiongelea mtu wenyu.
Unacharazananga wapi?
Okay, of course kuna siku niliongelea dada yako kwa sababu alikuwa amenizoeanga vibaya sana.
Unacharazananga wapi? Sijai kuona ukicharazana.
No. Sina kuonanga kwani EIVANCE mimi sikujui, si we are friends
Be our friends, yeah.
on my main. Yeah.
Ninakwambia unacharazananga wapi? Juu mimi sijai kukuona mahali unacharazana. Hata hii ya dadangu kweli kusema hapa mimi
Na mimi nakuonanga ukifly. Unakujanga ukininusa nusa nini? Unakujanga ukininusa nusa nini mkondo yangu?
Ati?
Unakujanga ukininusa nusa nini?
Ati?
Wapi? Simba jike,
If you have jiggers in your ears, then don't blame them on me.
Simba jike.
Yes, Rachel.
Ati?
Nani EIVANCE amekukosea mahali?
Hapana.
Oh, because the way una explain, it's like you're attacking EIVANCE.
No, I'm just telling him how TikTok is working. It's this fucking politics, what. So I'm trying to explain to EIVANCE such that vitu zinaweza semwa, zingine zikuwe za kweli na zingine zisikuwe za kweli, lakini italeta bado chai. Na nikamwambia even with an example with you, Rachel, you've been trolled here. Not unless you've forgotten. But you've been
Mkimuona mahali mumwambie nimemblock.
Tangu niingie hii TikTok sijai nusa matako ya mwanamke. Ni mimi nimemblock kwa kusema tu hivyo. Ni mimi. Tangu niingie hii platform mimi ili asiwahi sema hiyo, wacha kae na maisha yake. Na asitake nifungue inbox yake akiniambia nimtafutie mwanaume.
Ah,
Oh.
Mahia Tieno. Hapa singena tu. Najua sisikii vizuri.
Hey, acha ufala.
Acha niamke. Oh God, baby.
Mimi namnusa Evans Otieno Ayugi, mwanamke.
Tupe chai. Chai ndo tunakunywa TikTok. Tupe chai.
Asifanye niingie inbox yake ni screenshot niweke hivi mkiona hapa kama ni post.
Alikuwa anasema pe chai.
You see like. Na hata simjibu kwa hizo vitu zote ananibeg hadi nimjibu na simjibu because I don't do that nonsense.
Pe chai.
Shameful.
That is tea. Funguka client, hiyo ni tea. Tupe chai. Tupe chai.
Acha ufala. Me I never hata ukae gifter level 140 something. Sijaipatana kwa inbox ya mtu. Ai, nyenye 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 nyenye.
Yani
Kwa kusema tu hivyo na mlamba.
nikuulize.
Ati mimi na mlamba matako.
Sawa. Unanusa matako. Unanusa, hajasema unalamba, unamnusanusa matako.
Oh, nanusa mimi ninuse matako. Mimi Evans Otieno. Oi.
Na sasa alikufuata inbox akikwambia umtafutie mwanaume.
Tena na wewe mjinga, mimi siwezi.
Bro, tupe tea, tupe tea. Ukinipea hii tea nitapona.
Na mwenye ashaipatana kwa inbox yake akuja aseme hapa na leta.
Ukinipea hii chai, I swear napona. Naamka saa hii nikidance. Ukinipea tu hii tea.
Tena na useless.
Ati alikuambia hivyo.
That's a fire.
Yawa. Funguka. Bro, funguka, bro, funguka. Funguka. Hii ni chai. Too much information.
Hicho.
Yes.
Chai, wachana na huyo. Huyo naweza mpora mpaka ashtuke.
Hii TikTok. Ukichat na mtu guys, chat na mtu ukijua ni nini unasema.
Nasema yeye unaona hata siku chat na yeye and I think hata kuna mtu nilimuelezea nikamwambia mbona huyu amekuja kwa inbox yangu na mbona ananitext.
Siku moja itakuramba.
Ha?
Florence James,
We, aende afungue live muongee huko.
Katika hiyo maneno mmenipea nguvu nioge nijaribu kwenda kazini. Hawara. Hii TikTok.
We, nzuri hana hata shilingi yenye ashanitumia.
We? Uko sure?
Nope, nope. That's how clean I am. Ha, hata Bob. Yenye anasema unaongea nini na unanimelea shilingi.
Ne. Sasa screenshot inbox yako kabla delete. Screenshot ukae nayo. Hiyo ni tea ingine umeweka tu. Screenshot uweke kwa gallery kabla delete.
Kwani unapendanga chai?
Enda, enda.
Unapendanga chai.
Enda.
Mimi ndio unapendanga chai.
Enda screenshot kabla delete yawa. Hii chai haitakuwa tamu bila evidence.
Hadi delete tu.
Yawa Evans, screenshot uweke kwa gallery.
Of course. Mimi siwezi kosa kujua kitu yenye nasema.
Ndio nakwambia hata
Kitu yenye ni block ni kitu simple. Like anafanya the whole community know that
Evans, enda uscreenshot kabla delete, hautakuwa na evidence ya chai. Screenshot ukae nayo kwa nini? Kwa gallery.
Bro, screenshot chaya itakuja hapa mbele siku moja. Utakuwa na evidence. I swear.
Alete zenye ako nayo. Ataona nishaimpigia, ataona hakuna mahali nishaimuongelesha mimi, ataona hakuna mahali ashainitumia pesa.
Yawa.
Heri hata uniambie mtu kama Linda Chiotile. Chiotile anaweza kuja kunicharaza. Huyu naye akinicharaza nitajua huyu naye hata ashainitumia pesa hapa live, tukiwa live tukigawagawa unga. Huyu hata ukitokea watu hata huyu at least huyu
Oh, ameblokiwa. Oh, sikuwa nimefikiria. Ameblokiwa hizi delete.
ya ili asiwahi ona na mnusa matako.
Oh, thank you.
Evans Gisianda na ng'weyo ichiena.
Hi Lucio.
He.
Sema. Evans, ang'o mose.
Ni Evans ng'we sianda Evans. Ati ni nini inangonyanga ni kuchambana unanusa matako. Mi hata sijui anachambananga wapi. Ha. Si yeye ndiye alipiga piga kelele nikiwa live siku moja hapa ni mfollow. Hadi nikamwambia mimi si followingi mademu wa mabeshto wangu.
Hi Nikki.
Comment section, who is remembering huyu mama akikuja kwa live yangu?
Hi Molly.
Akianza kusema si uni hujaeni follow na mimi nina date.
Nikki,
Nikasema oh. Ha.
mkuja kwa live yangu nitaenda Kethi mnisaidie. Lucio sasa.
Poa.
Maneno.
Ten lazima kuje hapa. Amesikia.
Aki Sen. Sen umenitupa. Yeah, Nikki, thank you.
Tena
Thank you, Sen. I love you.
alikataa kunitumia hiyo live goal kubwa. Sasa si unitumie Future City. Naitwa aje hiyo live goal yangu hii yenye nimetumiwa tumiwa na kina Marcos. Inaitwa yeah, Future City. Guys, mtume Rose, wacha ni pin hizi ma gift. Hebu munitumiako gift.
Sen,
Ha.
Evans amekuwa na chai kidogo hapa.
Nani?
Wewe.
Mimi sijakuwa na chai, nimekuwa live for long sana na watu wako tu hapa. Walikuwa wamenimiss.
Uko na chai hata uko na ni evidence. Iko kwa inbox evidence.
Hebu leta huyo Frida wako hapa.
Nani?
Kwenda huko.
Nataka kuhack WhatsApp ya mpoa ni show venye nitafanya. Ah, enda tu hapa TikTok utapata video kama hizo. Na mko na machungu na. Guys, follow my guest, follow my host, guys. Thank you so much. Thank you so much for doing such.
My favorite gift. Napendanga hii gift juu ya vile inaenda, yani vile iko, yani vile inakuja. The sound. Future City is the best. Na Lion. Hizo mbili.
Na sasa mbona unanigiftingi time niko na chai?
Niko poa.
Sen, unapika kwa chai.
Tina niko poa.
Hey, mtu atume ingine tena. Another person. Linda, si ukasirike.
Hakuna. Hakuna.
Mi huwa sikasiriki.
Wa
Hey, order sen and favorite. Favorite and the Future City gi nene gi na Lion hizo mbili kwangu.
Nyarai mama.
Owada. Hey, congrats. Congrats Owada.
Ah. Mm. No,
Aya koro ng'iewna lunch.
Evans, nyiewna lunch nyathiwa.
Nitafika hizo coin nataka nifike nao level nini. Nimebaki na
Makelo Center. Evans,
Evans nyiewna lunch.
around 4000.
Rachel, hebu ngoja. Rachel, hebu ngoja. Evans, bingeni an makelo sen ka. Koro nyiewna lunch.
Eh,
An makelo sen ka.
Baba tiji usultani kang'odu wadu.
ong'iewna lunch.
Koro nyaka inyiewna lunch. Sen, hebu mwambie umeniona pale nilikuwa ndio ukapanda.
Ne en kae are chon, sen ne ni kae.
Ong'iewna lunch.
Ka chai ne chakore kucho. Dong nooro nyaka hata.
An ong'iewna lunch.
Alienda akarudi. Koneno ka idho malo ka.
Kulikuwa hapa si nimegift hadi Rachel nikatoka. Kama nani yako na ile sijui Simba jike sijui Simba ngoa.
Yeah.
To an mimi nataka lion sen.
Taka taka.
Ondingi.
Ndipo bana, hebu acha nishuke. Ama acha nipate pia mi followers.
Guys, munipigie live ball. Yeah, right, thank you.
Sen.
Hmm? Rachel Dilwa pod nitiere dho adhi bedo kono adhi kawo kenda.
Eh, okay. Mano sawa.
Then, pok iduogo Kenya, ok ibi Christmas.
Abiro gi Linda.
Wow.
Evans, I invite birthday, aluongo ji birthday.
Chak ipondnwa.
Wanto, Sen, anto,
Pondo ni olal. Hmm?
Then kobiro to pondo.
In dong churi nowacho ni dhi ire.
anto,
Na sipondongo sipondingi nakujanga most of the time with a specific goal, maybe 2 days or 3 days.
adhire.
Sen ndege.
Hmm?
Sen, en which day?
Flight.
Invite her.
Ah, naondesha gari we Linda. Linda be wiberga.
Haya. An be koro keta kanyo. Ketna seat na kanyo.
Na birthday na niko nitaseluongo ji abich.
Ah.
Ni kono.
Eh, akilo ticket
Wabi kono.
Mm.
eh.
An aparo ni ni Kenya.
Yeah. Flight midwa ng'ado na mar 35 pounds sen.
Ok atim gik ma local, an local mondo uyawna chai.
Flight mar 35 pound ema koro tekni. Ok ing'ad na flight mondo abi.
In ok adwa luongi.
Evans, amany law.
Many law kanye.
Sen,
Hmm?
Sen wadhaw.
Yaw.
Yes!
Tang'o mukweda kweda.
Aneno ka wadhi dhawo.
An ing'e naheri kata kok ihera to aheri.
Karera kanyo. Mama eri, mama
Marcos nime ona nishorea.
Ati karera kanyo.
eri.
Donge Sen ong'e nahere.
Ati karera kanyo. Awuoro.
Linda inaendelea
Karera kanyo bude. Guys, ninaenda maji.
Kendo wagede.
Hivi mia ticket.
Kendo wadhi gedo. Adhi gedo gi Sen.
Dong koro lure kidhi ati idhi gedo gi ng'awa? Kik yawna chai owada godhiambo.
Godhiambo koso gokinyi.
Godhiambo, dong godhiambo. Kawuono ing'e ni Wednesday ji chakoga. Tidhi kodi nyaka Sunday.
Hey, by the way, chai chakore kaka kawuono. Madwe ni era moko matirik ma kawuono ni. Dhano dwa wuoyo.
But hujasema chai mbaya, so umejibu tu nini za King Master, but hizo si mbaya.
Jasi. Mi naye hiyo imenibo. Hiyo kitu ameshindanga kitembea makoro ng'ato ok nyal lima kata ni maonge cho. Ah.
Jesse temo ok ne kuma piye.
Habari
Jesse, Jesse ino kata sero tindo tama, nwach kachopo tin mitap mondo kik alwar ma.
Jasi nowe ng'ane. Jasi noweru gi.
Jesse nawe chairman.
Evans itemo wacho ang'o?
Ma Jasi be.
Mikai,
Jasi nohero chairman omera. Nyako ni.
Yani ne owada pareno fuo.
Mikai. Niwinjo ga mana ni Mikai osechopo, idhano Mikai.
Mikai kaso wel kalo. Mikai omera Stella.
Mikai nok bed ga below 10,000.
Ona ne sen.
Ing'e ni Mikai ema noting'o ga suitcase ka ji dhi e airport.
Akwendeni huko.
Ja parking no park to ja Mikai noting'o suitcase.
Sen donge be ing'e ni unasema uongo.
Mikai tilal.
Ne antie.
Mikai Hamisi,
Guys, tap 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 tap.
Birthday ni lini tukuje? Ase pack bag. Thank you.
ano ok adwa ni olawa, in ing'e ni ng'eny gi ji.
Yawa jomage. Yawa. Utima kamae because of why?
Jesse, umerudi Kenya ama bado uko Europe?
Mi niko Kenya.
Okay.
Jasi kadwa track ta track Sunday.
Siku hizi amejaa Europe. Siku hizi hapa ni noyudo ng'ato koni.
Angel location de.
Ange jasi in. Eh, onge ya.
Jesse noyuto Europe. Jesse tinde nitiere Europe anytime imanye.
Onge kaka mochukia ka jasi ni.
No.
Jasi ni ok dwara ga omera are chon.
Evans uongo.
Kata ka naromo ga kode kada mose to pondo.
Ai. Yawa. Ye hango wach kama nang'o.
Gi chairman. Diere mane en gi chairman.
Yani
Jasi newe host onge gimoro lakini guest ne. Koneno anena chairman. Wel. Wel ema ne favorite gift ne nyalo oro kata par.
Evans, owada Evans, wewe.
Orna wa Future City kaka sema.
Agima. Kwani hey, owada an pod an gi stress. Owada tinde arumo.
Nini mbaya?
Ha? Nakwambia alikuwanga nimebuy nini pahali shamba. Tuka nini? Nilikuwa najenga. Wacha wakuje wakasema land kanyo enang'o. Owada kumebomelewa. Hey. Owada. Karibu niongezwe maji.
Umeisolve?
Ati?
Umeitatua?
No, hiyo si imeenda tu hivyo.
Jesse ambe nagedo gani? Nadhi gedo ne adwa gedo yo Nyahera daraja mbili.
Mm.
Achako keto nini fence kama Waindi obiro akia ni adi kara gin be ne ousnegi lobno. Be nokawaiga penja nating'o ating'a gi kata adhi kuma adhiye.
Heavy hata you know, alafu I think maybe these people who wanauza hizi land, maybe hata watu wanajua tu but they don't, yani
Wamejua naona kupea real title deed.
and then unajua hiyo time yenye when you go do the search, unaona that land is there. After hiyo nini hiyo sina hiyo huwezi ipata hata haiko tena kwa site.
An awe nyiewo lowo sani kidwa nyiewo tinyiewo Rabuor kuma ji dare ga cha kata Ahero kata Bondo gini kocha. Bondo bende ji osechako bedo jokuoge.
We
Kata idhi nyiewo korgi Evans, dibed jirani gi Evans kocha pod lowo ng'eny.
Kocha korwa fertile lakini onge miriambo.
no, I think sasa huko tu makubai huko manyumbani nyumbani is better.
Si ndio nakwambia mimi nilichanuka kitambo.
But saizi kuna mabarabara kila mahali, hakuna maushago tena kama kitambo.
Hata mimi si nilibuy. Alafu nikaambia nani akina Kalusiza akina imagine na 250
Hey.
1 acre.
Ah,
Sisi. Sisi watu bado ni primitive huko.
Evans kwa kanye.
Si hata mimi nimenunua land. Lakini nikiwapea hiyo siri mnanilipa. He.
Hey, hiyo ni poa.
Na title deed.
Oriti wacheni Nairobi. Naona.
Muulize hadi akina Kalusiza, hata ufanye search unapata ni legit.
Hey, one acre 250.
Yeah.
Mano kanye.
Lakini yangu nilinunua 299 kwa sababu iko karibu na barabara.
Poa zaka.
Sasa ni Zaka Pela mambo.
Wele, umepotea.
Walai. Tuchwani. In fact kata one something luwore gi kaka iyudo land kamoro maber midwaro.
Evans, hapo ni wapi?
Korwa.
Koru kanye?
Korwa land beche yot mang'eny.
Hey.
But en ineno kwa kose kata gach Cynthia madhiga machopo e dhoot cha ineno kokalo dalau.
Sani ok adwa. An sani ok adwa.
Rispa Amolo. Kikia kamoro tiweyo. Gi wang' matar ne profile.
An sani ok adwa land.
Yawa. Check it in.
An auso land. Kama adwa nyiewo. An godo gi Bondo, an godo Kisumu, an godo Kibos. Ng'ama dwaro, ausne.
Evans Rispa wacho ni wek mowne.
Ok idak gweng'wa. Gweng'wa ndara lere omera. Ne giloso.
No, but hey, kama 250 eka moja, hey, mano ni nini sana. Ni poa.
Very cheap. Ni very cheap.
Lo mafertile sana.
Very affordable. Siwezi sema cheap, ni affordable.
Hey. One acre kwanza. Hey.
Hizo mtu patanga 0.0885 sijui 0.07.
Manyna puodho. Evans adwaro lo haki. Manya uru. He. Manya yo maber.
Tim biashara. Evans, tim biashara.
Hey, kadhi masiemo ni matero mitieka gimoro amora imiya 40,000. Ok auolo aolo go mafuta e gari. Modong' go itimo gi agreement tichulo kuno tutiekoru gi ng'ana an aonge kanyo. Uwinjoru mubargain.
Oh, na namba ndio mtu anasema umtumie namba yako.
40 kende. Hey, ago fuel madhi akelni ja survey. Ja survey in eming'iyo go kendi. Ichule embe. Embe mare ni 3000. Yeah. Surveyors wa bechgi yot ma.
To lawyer.
Dong advocate ni ma nini kanyo. Lawyer ni mara nini Homa Bay. Si hata mi nilienda Homa Bay. Nikalipa nikapiga hadi picha na advocate mondo kik kwala. Mi ni mwenda wazimu. Ha, tukienda Homa Bay niliwaambia msimame hapa tupige picha. Nikiwapea cash. Nating'o pesa bag ni
Ichiwo ka alafu mostly hizo za dala ni kaa watu wanachukuanga tu cash. They don't want like nini.
The online transaction. Mimi nilisema simameni hapa wote tupige picha.
Kwen kimako pesa ni.
Nyaka ka sign picha gi video ano.
Ndio
Namba yangu, hey, namba yangu iko hapa TikTok. We. Hey.
mpe namba yako. Maana maybe
Pesa yangu mia lanja denyo.
hata sani jitimo fasting ini chiemo.
Ah, ndio ng'ato chiemo.
Fasting is good for your health.
Ya adwa fast January to December intang'eyi. Linda. Nosaruka. I will no longer help you. I have a responsibility. I am married.
Who is not married?
So niwacho nini married? Mambo Kenyan Zuchu.
Waongee Kiswahili tuelewe.
Mtandao, mbona mimi nimekuambia unitolee fomu unaniruka?
Unataka fomu gani Evan sema?
Na M-Pesa tu manze, M-Pesa ni zero manze, wacha nikuonyeshe manze.
Tulia.
Mnaweza dhani oh, eti Evans ameomoka, oh Evans anakuanga na do manze.
Wewe ushaomoka.
Evans tu. Hmm?
Wewe ushaomoka.
Wewe
Mm.
mnasema mimi
Let me wash my suit.
sijui ungeona aje inakataa.
Sichogo itafika pia msee.
Ah, Johei Evans kwa inbox. Mimi sitaki. Jennifer, unapigiwa simu. Hiyo sasa ameenda kwa baba. Nyakwar, sasa unapigia Jennifer na ako hapa. Nimekutext Evans, nitakublock.
Walai.
This is what I was talking about.
Huyo na nini anakuja?
Yes, so unajua msee.
Eh. Ameimba hadi wimbo ya Kiswahili.
Yes, anakuita jina ingine sijuangi ni yako.
Eh?
You told me about your name. What's your name?
Anaitwa Farike.
Yes, that's the name. Yes, name is Farike. Yes, here on TikTok and all these platforms. So, guys, those will be available. Come and listen to Farike. I will be having a Christmas.
Yeye ameimba hadi naimba wimbo sijui nini na Kiswahili hivi. Country music.
Yes, he's a country music singer. Yes, correct. Yes. Sauti nzuri sana kabisa. Ametoka upande za Kisii, aliniambia hivyo. So, guys, those who are available. So, on Monday we shall be having Christmas podcast. So, Cindy atakam pia. Cindy anaenjoy.
Cindy atakuja akisema atakuja. So unajua wewe hostingi live za podcast ya negativity.
Yeah. Ah, tulia. Dadako anazijaza macho ni gani?
Love doctor. Cindy mambo. Na Cindy anakula. Unakula nini?
Nabi uko unanitusi hapa hivi. Sasa Abi unanitusi hapa na kumbe sasa ni Cindy. Acha tuko nini yani?
Recho, umeshatoka. Ubaya ya hawa watu wakishapatanga pesa kila mtu ana mute. Kama hakuna pesa, wako na idea, wako na point, wako na vitu za kusema.
Ah,
Immediately mtu anapatanga M-Pesa pap mute.
wasi Sedini Evans, patini Evans lunch basi. So watu wangu.
Ah.
Basi mtu apatie Evans pesa basi. Mtu apatie Evans hata kanisa alafu mimi na match.
The brand.
Guys, can somebody send Evans 500 shillings?
Ah.
That was nice.
Mr. Brand umeniwekea kitu. Thank you so much. Now we are friends.
Ndio sasa.
Ah.
There you go. They like you. See, they like you. There you go.
Ya, nimeona mtu amenilipia Fuliza, nilikuwa na 900, nimeona niko na 600 M-Pesa. God bless
There you go. Bram, thank you. He's very appreciative, Brams. There you go. Asimtumie Arishi Evans sio moja aijaze basi. Nyakwar patia Evans 100.
you. M-Pesa, I'm very rich.
Nyakwar Neko rushia Evans so.
Nyakwar hawezi kukutumia hata kama unamtoa mashavu.
Hapana, Nyakwar upeana, tulia. Nyakwar
Evans, hakuna mtu najua anakuja hii mwezi before ishe
kutoka wapi?
kutoka US.
Steve Nice. Steve Nice anakuja Christmas.
Marcos, that's my moderator.
Mkubwa sawa Gray. Gray sawa, nikomesha hiyo story.
Arrivals, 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 arrivals.
Yeah. Gray. I will do that. Gray, nikomesha hiyo story Gray.
Unataka upelekwe out, si ndio?
I'll do that.
Arrivals, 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 arrivals. Hakuna mtu anakuja, unajua Evans?
Nimesikia Steve Nice.
Steve Ness anakuja lini kwani?
Yeah, I think it's time, yes. Just before Christmas.
Wallahi ukienda out na Steve Nice utoki.
Anakuja birthday yake Kenya.
Tulikuwa na wewe last time.
Lucy. Hata Lucy beshte yangu alipotea, aliacha kunisupport. Nani anaitwa aje? Ukienda out na Steve Nice, unaenda na yeye leo jioni, unatoka kesho saa 8 mchana.
Na ukikataa kunywa pombe anakufukuza.
Sawa, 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 Gray. Yeah.
G7 si uniongezee 5K juu. G7
Na uko na mtusi. Kama una kitu.
huyu anatusi nani atampiga makwapa?
Mtu ananipigiaje ati nimtumie 1000? Agolo kanye tana ngimia uchiele niko na 600.
Atumemwambia utampiga makwapa.
Tulieni.
Niko na 600, nimtolee wapi 1000? Na hiyo 600 nimeomba tu hapa. Imekuwa 1500 minus 900 inabaki 6.
Gray, come up and say to us.
Hiyo 600 mtumie, then nitakuja nikukule love doctor.
Wada walai. Evans ndio
Wenye kwar.
Nyakwar
We Greg, angalia simu basi.
Nyakwara ana nini?
anaoga.
Cynthia. Sasa kesho unapanda jambo. Kenya Airways.
Dadako aliomoka tu yani, lakini anachoma.
Panda ndege siku hizi haendi Mombasa na SGR.
Niliomoka wapi?
Ah, si ulishaomoka.
Mi ni msoto.
Ah, na ulishaomoka. Utomoshe pia sisi.
Na by the way, mbona kati ya comment section naona tu watu wanaomba Nyakwar nisaidie 100, Rachel nisaidie. Hawaguzi Cindy. Kwani Cindy wewe unawaambia?
Mi ndio ombaomba kuliko kila mtu.
Cindy za grow host, Cindy za grow host. Sasa ona.
Unaona watu wanataka Nyakwar, wanataka Jennifer, wanataka Rachel. Cindy, mbona mnaogopa? Ha?
Sasa ombeni Cindy, Cindy ako na fit, Cindy ako fit.
Ati Cindy ni watu wako kwa guest. Mnatakaje? Hawa watu wamekula kula lunch hapa Marcos, mimi niwekee lunch.
Mi sipeanangi juu nalea watoto 10 kwa nyumba, nitakupea aje? Na we uko single.
Wote wamepata, unaona venye wako hapa.
How will I give it to you, baby?
Ah, ah, peana Cindy, Cindy peana hata kama ni so basi.
Aha.
Patia watu wa 10 100.
Iko wapi? Hata ya salon sina jamani, naomba tu.
Guys, tag her. Cindy ako na dog
Cindy atanitusi.
Thank you fashion. Fashionista. Awe ndio unanitambua, wachana hao wengine.
Guys, mtagieni atawapatia. Tag Cindy Unga, Cindy Unga. Kama let's go guys. Atawapatia.
Oh, huwa anawapea unga after game. Oh.
Cindy ni grow host. We guys, kama utaka atawapatia. Cindy ako fiti.
Oh. Guys, follow mtandao on Monday ako na podcast kubwa sana, muende mshirikiane na yeye, mumsupport hata kwa kutap tap.
Tagi Cindy Evan. Evans atapatia.
Unajua the more podcast yake inajulikana, the more atapata kazi. Hana kazi.
Ndio sasa. Sasa unapuliza ukiuma. Tulia.
Ananga kazi. Tumejaribu kumtafutia kazi hapa Kariakoo imeshindikana. Amekuwa Uber driver, hakuna kanjo.
Yes.
Ndione Geoffrey Mosiria alikuwa amemshika last week. Saa hii hana mwelekeo. Eh?
Baba pia amemfukuza, ana mashida chungu nzima.
So mumfollow tu mtandao. Hiyo podcast ndio inaweza at least jumpstart kimaisha.
Imemsaidia. So Love Doctor atapatia Evans. So Love Doctor, I'll give Evans 1,000. Yeah, you're right. Love Doctor, yes. Okay, I see the point, Love Doctor. Sawa. Nimeona message.
Ha? Wewe hujatoka. Mimi kama hujatoka then sasa wewe unafukuzwa kazi. Hmm? Makwa.
Abanji gigi ti create nang'o ati ti interested to contact the creator.
Idwa create ango.
Iseto ga ma ka ng'ato dwa text to ina nini hapa?
Oh, kila mtu mwenye ameni inbox mnaweza ona. Mimi nimeweka hivyo inbox nini?
Oh,
Ha? Ukiwa kwa guest unaweza ona watu wote wenye wameni inbox.
Stubborn.
naona hapa.
Lakini aseme na kichwa ngumu. Stubborn. Unamwomba 100 follow me.
Mimi nimeweka public. Akituma nikiwa kwa live akituma hata namba yake unaona juu sipendi kuficha ficha vitu. Jepkoech, thank you for elevating Rachel. Mtu ajaribu kunitext.
Text na si text.
Mtu ajaribu basi uone kama kila mtu anaona. Mi sina siri. Siri ni Yesu. Na nimeweka live yangu pia, moderators wanaweza enda wa watch live yangu after.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.